Mtazamaji wa Kaje TV, tukiwa katika viwanja vya Nane Nane mjini Morogoro. Leo tuna shamsham mengi. Leo ni kilele cha siku hii ya Nane Nane. Kama unavyoona wananchi wana furaha sana wakimsubiria mgeni rasmi Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Haya, ya mwisho hiyo, dakika ya mwisho. Sikiliza, sikiliza upigaji, sikiliza. Nimewakatisha kwa sababu hamjapiga kisingeli, ndio maana nimewakatisha. Mwende, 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 mwende tafadhali.
Mtazamaji wa Kaje TV, kama unavyoona wananchi wa Morogoro wakiwa na shamsham nyingi sana katika maonyesho haya ya Nane Nane. Tunamwona mkurugenzi hapa Mama Sheila akiwa na furaha. Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo.
Sijambo. Tangia maonyesho haya yameanza mpaka leo kilele, umeyaonaje?
Maonyesho haya mimi mpaka leo na siku ya mwisho, maonyesho haya ni mazuri. Kama sisi manispaa ya Morogoro tulikuwa tumejipanga kwa mambo mbalimbali. Tulikuwa tumejipanga kwa kuonyesha wakulima mazao ya biashara na mazao ya chakula. Lakini vile vile tulikuwa tumejipanga kwenye masuala ya kuonyesha wanyama mbalimbali. Kuna punda ambao punda wanapotea sasa hivi. Kwa hiyo tumeleta pale ili kuhamasisha wananchi waweze kuendelea kuwafuga punda kwa sababu punda wana faida kubwa. Lakini pia kuna mbwa wa aina mbalimbali wako pale na masuala mbalimbali. Hata nyie Kajenjere mmeshiriki, mnaonyesha namna gani takataka ni mali.
Asante sana mama. Ikiwa huu ni mwaka wa uchaguzi kama manispaa halmashauri ya Morogoro, yani mmepangaje, mambo yakoje?
Ya, sisi kama mimi kwanza, kama mimi msimamizi wa uchaguzi jimbo la manispaa Morogoro, tumepanga kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujitokeza kuweza kuchagua viongozi wao, wabunge, madiwani na rais. Na pale kwenye banda letu sisi kuna vipeperushi mbalimbali ambavyo vinahamasisha wananchi kujitokeza. Hivyo kupitia fursa hii niwaombe wananchi wa manispaa Morogoro mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 ili mje kuchagua viongozi. Vituo ni vile vile ambavyo tulitumia kuboresha daftari. Wakati tunaboresha tunaenda kuchukua kitambulisho. Kwa hiyo vile vituo vinabadilika vinakuwa vituo vya kupigia kura. Karibuni sana.
Kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora. Asante sana.